Habari mtizamaji wa channel ya YouTube Kwetu Bongo TV, kama ilivyo ada kila siku kufikishia taarifa zote muhimu nje na ndani ya Tanzania, bila kusahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Habari zitatufikia hivi punde. Klabu ya TP Mazembe yaandika waraka wa kulalamika huduma mbovu walizopewa na Simba, wadai basi waliopewa liko chini ya kiwango. Haji Manara hawajibu, msitafute visingizio. Klabu hiyo ya TP Mazembe ambayo iliwasili hapo jana kwa ajili ya kuwakabili Simba Sport Club kwenye mchezo wao wa michuano ya CAF Champions League, wamejikuta walikataa basi lililoandikwa na miamba hiyo ya soka Tanzania, huku wakijihusisha na masuala ya imani za kishirikina. Mbali na kulalamika basi hilo, lakini wameandaa mbali zaidi wakituma malalamiko ya kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kulalamika huduma mbovu walizopewa na wageni wao. Baada ya tuhuma hizo, huku wakihusisha kwamba hata vilabu vingine vilivyocheza na Simba wakianza na Nkana kutoka Zambia, Al Ahly kutoka Misri, JS Saoura kutoka Algeria na ndugu zao AS Vita kuwa walikutana na huduma hizo mbovu kutoka kwa Simba. Ingawa msemaji wa Simba Haji Manara ameamua kujijibu tuhuma hizo kwa kusema haya. Ikumbukwe Simba watacheza na TP Mazembe kutoka DRC Congo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Taifa katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili kuweza kupata taarifa zote zinazotrendi barani Afrika, nje na ndani ya Tanzania.